Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, ikiwa bado endelea kutazama, bado tupo katika viwanja hivi vya Mlango wa Imani katika mji huu wa Bagamoyo, ambapo kulikuwa na adhimisho la misa takatifu la vijana almaarufu kama BEACHMASS, ambayo huwa inafanyika kila mwaka. Pembeni yangu nipo na kijana amependeza kweli kweli, dada mrembo kabisa, nywele zake nzuri kweli kweli. Labda watazamaji wangependa kufahamu tunaongea na nani hapa?
Naitwa Juliet Charles, natokea Kimara Mtoni, Maria Magdalena.
Kimara Mtoni Maria Magdalena. Hii ni misa maalum kabisa kwa ajili ya vijana, ambapo kila mwaka mwishoni mwa mwaka vijana wanakutanika kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa mema yote ambayo anawajalia kwa mwaka mzima na kumwomba baraka kwa mwaka ambao unaofuata. Labda pengine umejisikiaje kushiriki katika adhimisho la misa takatifu? Na kabla ya hilo, leo ni mara ngapi kushiriki katika adhimisho kama hili?
Ni mara ya pili.
Kwa maana kwamba ulishiriki mwaka jana na mwaka huu.
Mwaka juzi.
Mwaka juzi. Kuna changamoto ambayo ulikupata ukashindwa kushiriki mwaka jana?
Hamna, sikuwepo, yani sikuwepo, nilikuwa nje kimkoa.
Okay, ulikuwa nje mkoani. Labda katika adhimisho la leo umeshiriki, umejisikiaje kuwa pamoja na vijana wenzako kutoka parokia mbalimbali ndani ya jimbo hili Katoliki la Dar es Salaam?
Nimejisikia vizuri kwa upande mwingine. Nimejisikia vizuri sana kutokana na mkusanyiko wa vijana huleta maarifa mbalimbali, mawazo tofauti tofauti. Ndio hivyo.
Labda kijana ambaye yupo nyumbani na nafikiri umemsikia kabisa kwamba mkusanyiko wa vijana mbalimbali unaleta mawazo tofauti, mnafahamiana, mnabadilishana mawazo na mambo kama hayo. Labda pengine tuzungumzie katika homilia ya leo ya mwadhama ya Baba Askofu, unazungumziaje swala la msamaha katika maisha yetu ya kila siku?
Jambo la msamaha yani ni vizuri sana. Huwezi kukaa na kitu rohoni, hata kama umemkosea mtu lazima uombe msamaha. Samahani ni neno jepesi sana, usio uone zito kivile. Yani inapaswa katika maisha ya binadamu samahani itangulize.
Labda tukirudi katika mitandao ya kijamii, mitandao ya kijamii imekuwa ni pendwa sana kwa vijana wa hivi sasa kiasi kwamba anashindwa kuwajibika katika masuala mbalimbali ya kijamii na ya kiroho. Labda kwako hili unazungumziaje kuhusu mitandao ya kijamii? Nini kifanyike ili pamoja na mitandao ya kijamii lakini vijana waweze kuwajibika katika wakati wao na katika wajibu wao wa kila siku?
Mimi nashauri hii mitandao ya kijamii itumike yani ipasavyo. Kama kuna sehemu kama hii ya dini, tuko kwa mpande wa dini, kuna makundi tofauti tofauti. Kwa hiyo unatakiwa ujue wewe uko sehemu gani kwa wakati huo, niko kwenye dini, niko kwenye mambo ya duniani. Kwa hiyo usichanganye dini na mambo ya duniani. Kuna muda unatenga muda tofauti tofauti. Hapa niko sehemu sahihi ya dini, niko sehemu sahihi ya kufanya mambo mengine.
Parokia ya Kimara Mtoni, wewe ni kijana kutoka parokia ya Kimara Mtoni. Mwitikio wa vijana katika parokia yako upoje katika masuala ya kiroho, labda kufanya usafi kanisani na kuwajibika katika masuala mbalimbali ya kikanisa? Mwitikio wa vijana upoje kwa ujumla katika parokia yako?
Katika parokia yetu tuko vizuri sana, Kimara Mtoni tuko vizuri. Siwezi nikajisifu kwa sababu sisi yani katika parokia yetu sisi tuliteuliwa niseme, kwa sababu walikuwa wanafanya kijumuiya jumuiya katika parokia. Tupo jumuiya 22, lakini kutokana na yani ile mwingiliano wa wazazi, mambo yanakuwa mengi nini, kwa hiyo inakuwa yani muda uliopangwa, mwingine yuko kazini, mwingine kuna wengine tofauti tofauti, sote wanaofanya kazi serikalini. Kwa hiyo wamechukua yani ile fursa kwa vijana kwamba tujitokeze tufanye usafi, kwa sababu vijana wengi tupo busy, lakini sio kivile kama wazazi wetu. Ndio maana tumependekezwa. Kwa hiyo mwitikio ni mwingi sana.
Labda ningependa kufahamu dada, unasoma?
Sisomi.
Unafanya kazi?
Nipo nafanya tu biashara, mjasiriamali.
Mjasiriamali wa kawaida. Mwaka huu kulikuwa na changamoto kubwa sana ya corona katika nchi yetu ya Tanzania na ulimwengu mzima. Katika biashara zako, corona ilikuathiri vipi?
Corona yani siwezi nikasemea, yani nashukuru tu Mungu yameisha. Hata nimependa hivi tumekusanyika. Sikuwaza mwaka huu kama tutakusanyika hivi. Kwa hiyo yani nimependa kiujumla.
Kwa hiyo unamshukuru Mungu kwa mema yote ambayo amekujalia kwa kipindi chote cha mwaka mzima, kukuepusha na corona pamoja na magonjwa mengine.
Namshukuru Mungu. Yani kila siku namshukuru Mungu, lakini yani nina sababu kuu ya kumshukuru Mungu sana. Tena licha yani leo nimefurahi sana kuenjoy na viwa wenzangu. Ni jambo jema kwa sababu kwa mwaka huu sikutegemea kama itakuwa hivi kukutana na viwa wenzangu, kubadilishana mawazo tofauti tofauti. Kwa hiyo nimependa kiasi.
Kuna vijana ambao sasa hivi wapo nyumbani hawajaweza kushiriki adhimisho hili la misa takatifu ambalo ni muhimu sana kwa jimbo letu kuu Katoliki la Dar es Salaam na sisi vijana kwa ujumla kama kawaida. Unawaambia nini? Unamwambia nini kijana ambaye sasa hivi anakutazama na alikuwa hajahudhuria katika adhimisho hili la misa takatifu?
Na kama mimi nasema kama hajapata fursa safari hii, ila Mungu ndo mwezeshaji. Kwa hiyo akimwezesha kuvuka mwaka 2021, ikitokea chance kama hii ni vizuri ahudhurie, kwa sababu kuna mambo mbalimbali tofauti tofauti, kwa hiyo ni vizuri.
Basi tunashukuru dada kwa ushirikiano wako. Mungu akubariki sana na kutakia Jumamosi njema na weekend njema. Asante sana.